Wale wakulima walipomwona mwana wakasemezana, huyu ni mrithi, hata tumue na kuutwaa urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi bwana wa shamba la mizabibu atawatendea wale wakulima nini atakapokuja kwao? Wakamwambia, hao wabaya atawaangamiza vibaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomrudishia matunda wakati wake. Yesu akawaambia, hamjasoma bado katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, hayo yamefanywa na Bwana, nayo ni ajabu machoni petu. Kwa hiyo nawaambieni, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na utatolewa kwa taifa jingine lenye kuzaa matunda. Makuhani wakuu na Mafarisayo waliposikia mifano hiyo, walitambua ya kuwa anasema juu yao. Wakatafuta nafasi ya kumkamata, lakini waliwaogopa watu walioamini kuwa yeye ni nabii. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Mwana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Inanikumbusha nilipokuwa shule ya msingi, nazungumzia miaka ya 1940s, God is good. Na nilisomea tu hapa shule ya msingi ya Flamingo. Kuna watu hata wangenyamaza darasani bado wangetokea kwenye list ya noisemakers. Hata wakinyamaza kiasi gani, hata wakijikaza, hata wasicheke, bado wangeandikwa kwenye list ya noisemakers. Na mara nyingi wale viranja wa darasa, the prefects, labda walikuwa wanaonea yule mtu kwa sababu labda alimshinda kimasomo, labda alimshinda kwa jambo fulani, hivyo basi anatumia nafasi ile ni kana kwamba kulipiza kisasi. Ndiyo maana kuna mtu aliyesema, usidhanie hauna ubaya na watu, watu hawana ubaya na wewe. Katika hatua hizi za maisha, hata kama hauna ubaya na mtu, hata kama haujamtendea yeyote jambo baya, sio wote watakutendea sawia. Tumepata kusikia katika somo la kwanza jinsi Yosefu alipendwa na babake kiasi kwamba alipata kununuliwa kanzu, na jambo lile liliwakera mno ndugu zake, na wakawa na mpango wa kumwangamiza. Yusufu kwa kweli hana ubaya na wao, lakini ndugu zake wana ubaya na yeye. Kosa alilolifanya, ikiwa ni kosa, ni kupendwa na baba. Na tumesikia juu ya mpango wao. Hatua ya kwanza ilikuwa kwamba wamuue, lakini akina nini Rubeni wakasema hapana, wacha tusimwangamize ndugu yetu. Wakabadili nia. Hatimaye walimtupa kwenye shimo na hatimaye walipata kumuuza kwa senti 20 kwa wale watu wa Midiani. Katika somo la Injili tumepata kusikia juu ya huyu mwenye shamba ambaye ilifika wakati wa kudai yaliyo yake, mazao ya shamba, na tunaelezwa aliwatuma watumishi na walitendewa unyama, wengine walipigwa, wengine wakapigwa kwa mawe, wengine wakauawa. Na tunaambiwa pale mwisho alijiambia, labda watamuheshimu mwanangu, maybe they will respect my son. Lakini walivyofanya ndivyo hata huyu mwanawe alivyofanyiwa. Hawa watumishi au hawa ambao walikuwa wanatumia shamba ile, wakipatiwa walikuwa na uzuri, lakini uzuri ule ulikuja kugeuka ukawa uovu. Usidhanie kwamba maishani hauna ubaya na watu, kunao wako na ubaya na wewe hata kama hauna neno na wao. Lakini la kushangaza ni kwamba jinsi Yesu anavyosema, jiwe Walilolikataa waashi laweza kuwa jiwe la pembeni. Hawa watu ambao labda huwa tunawatendea uovu waweza kuwa ndio msaada wetu hapo kesho. Hawa watu ambao labda tunawanenea yasiyofaa kwa sababu tunawaonea wivu, kwa sababu tunaona wamepiga hatua, labda ndio wao watatuokolea kesho. Hatujui ya kesho. Na ndivyo ilivyowafanyikia ndugu zake Yosefu. Tumesikia katika wimbo wa katikati kulikuwa na njaa Kanaani, ikawalazimu waende Misri kutafuta chakula. Kumbuka walimuuza Yosefu kule Misri, ikawa ni Yosefu anawauzia chakula, ndiye msaada wao. Mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Tunavyoelewa nini hadithi hiyo, baada ya Yusufu kujitambulisha kwao ilikuwa ni majuto tu. Walikumbuka kwa kweli tuliyemkataa kwa kweli ndiye amekuwa msaada wetu. Na katika somo la Injili, huyu mwana ambaye pale mwisho alitumwa ni nani? Ni Yesu Kristo, ambaye pia alitendewa uovu ule ule jinsi manabii wa kale walivyofanyiwa, lakini huyu ambaye aliuawa akawa ndiye Mwokozi. He became the Savior. Ndiyo maana leo hii tumetembea safari hii ya mateso yake. Huyu ambaye kama makundi tulivyomkataa tukisema asulubiwe, asulubiwe, hatumtaki, hatuwezi kuwa bila pawa, hatumtaki, aende huko, ndiye amekuwa tegemeo lao pale mwisho. Ndugu na dada, umdharauie leo hii, hauwezi jua ya kesho. Kumbuka katika hatua za maisha, hata uwe mzuri aje, hata uwe hauna ubaya na watu, kuna mtu ana ubaya na wewe. Si mkuwe na ubaya na mimi ni sawa?